Ni upande mmoja ukiridhika na kilichofanyika na baadhi wakikuwa hawaridhiki na kile ambacho kilifanyika. Lakini katika siku hii ya leo asubuhi hii niko naye Crispin Otieno ambaye nitakuwa naelekea aliko ili atufahamishe mengi kuhusiana na wananchi wanasemaje kuhusiana na kilichofanyika hapo jana bungeni. Laura Otieno naye akiwa kaunti ya Kisumu yuko tayari na wananchi watoe maoni yao kuhusiana na kesho yake Rigathi Gachagua na jana yake Rigathi Gachagua. Kwako Laura Otieno.
Naam, shukran sana Rashid. Tuko katika soko la Katito, kaunti ya Kisumu, ambapo ni swala ambalo lipo vinywani mwa Wakenya wengi kuhusiana na uamuzi wa bunge hapo jana kupitisha hoja ya kumtibua afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Kumekuwa na maoni kinzani ambapo kuna wale ambao wanakubaliana na uamuzi wa bunge, lakini kuna wale ambao wanasema kuwa bunge haikufanya sawa. Pengine tuzungumze moja kwa moja na wakazi wa eneo hili. Mama, anza kwa jina na utuambie kama mkazi wa Kisumu, maoni yako ni yepi kuhusiana na bunge kupitisha hoja ya kumng'atua afisini naibu rais Rigathi Gachagua?
Kwa majina naitwa Judith Akinyi Otieno. Mimi naishi Nairobi, lakini kwangu ni hapa karibu. Lakini upande wa Gachagua, kitu ya kwanza mimi nauliza tu kama mama, watu wanateseka, sio hata hapa Nyakach peke yake, hata Nairobi watu wanateseka. Mimi naishi Embakasi, mimi ni mtu ya Babu Owino, hata saa hii nimejua ananiona. Ile kitu inatusumbua ni kitu moja. Gachagua, hii 5.2 billion kwa hii mamwaka mbili ulitoa wapi na watu wanateseka? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili, kwa nini wewe, yani watu walikuwa wanasema ati Ruto ni mwizi anaiba. Kwa nini wewe umeiba haraka sana kuliko watu wengine? Na Wakenya mnawapeleka wapi? Tutafanya aje? Sababu kila kitu imepanda. Maisha ni ngumu. Wale watu wako na watoto hawapeleki watoto shule, na Gachagua ako na 5.2 billion. Leave alone million. Huh? Yeah. Mnataka watu wafanye nini? Aende. Gachagua aende. Hata kama ni kwako tunakubali. Uliambia Raila asiguze na wasiguse Mount Kenya. Sio lazima Mount Kenya. Sasa waenda na Mount Kenya. Babu Ruto nani Raila baki wafanye kazi na Ruto.
Naam, shukran sana. Hiyo basi amekubaliana na maoni hayo. Pengine pia nizungumze na mzee. Anza kwa jina na utuambie unakubaliana na maamuzi ya bunge hapo jana kumng'atua afisini naibu rais Rigathi Gachagua.
Kwa majina naitwa Joshua Okal kutoka Nyakachapa. Kwa maoni yangu nasema kuna upande Gachagua ni mbaya, lakini kuna pande nyingine ni mzuri. Sio mtu kila mbaya kila mahali. Tuseme Gachagua ni mtu wa ukweli. Sasa wao wenyewe wataki ukweli. Siku moja mtalia Gachagua. Gachagua pia ni binadamu. Akisema mbaya, mbona wengine wafukuzwi? Gachagua ndio mnafukuza. Kwa hivyo wengine, Gachagua ni mzuri. Siku moja mtalia Gachagua kwa sababu Gachagua ni mtu wa ukweli na ni mtu wa kanisa. Kwa hivyo mimi nasema seneta wasaidie Gachagua. Asante sana.
Haya, naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Rashid, ni hoja ambayo tutakuwa tunazungumzia kwa kina, maanake unaona kama ni swala ambalo limeibua hisia kutoka kwa watu wengi, kila mmoja anataka kuzungumza, lakini tutafanya nao mazungumzo moja kwa moja ili tupate, kama ulivyosikia, ni maoni kinzani ambao Wakenya hapa katika kaunti ya Kisumu wanatoa.